Lissu anagombea, mimi nagombea. Tafsiri yake ni nini? Ni fahali wawili hawakai zizi moja. Kama kuna fahali wawili ndani ya Chadema, huyu amekuwa deputy, ameona mimi nimewasomea kazi za mwenyekiti na kazi za makamu mwenyekiti, lakini ukiangalia trend za ndani ya chama, Lissu amekuwa na act kama mwenyekiti wa chama na kutoa matamko, kutoa kauli, kutoa ultimatum kama mwenyekiti wa chama, wakati ni msaidizi wangu, bila hata kuniconsult mwenyekiti wake. Sasa hayo ni mambo ya kawaida kwa mtu kama mimi ambaye naikubali humility, wala hayanisumbui. Naona kamanda ana haraka, anataka kukamata hatamu, tunayaacha. Sio kila kitu unashtakiana, mambo mengine unayaacha. Tukishaamua kugombea nafasi moja, tatizo lake pekee liko hivi, ndio the top position katika chama. Ukishindwa pale sasa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, unakuwa mwanachama wa kawaida ambaye hata mamlaka zako za kukudhibiti ni tawi, wala sio kamati kuu ya taifa.
Kwa makamu mwenyekiti.
Sio kwa makamu mwenyekiti, sio makamu mwenyekiti, ni mgombea wa mwenyekiti. Sasa kama huna cheo kingine ukaingia kwenye kinyang'anyiro sasa, yaani ile risk unaochukua ya kutafuta the top seat, ukiimisi unakuwa mwanachama nini?
Wa kawaida.
Mwanachama wa kawaida.